Azuhdu ala thalathati aujuhin, zuhud iko katika mielekeo mitatu, ama ipo katika njia tatu, ama tafsiri tatu. Alawalu, tafsiri ya kwanza, tarkul harami, ni kuyaacha mambo ya haramu. Unapokwenda kuyaacha mambo ya haramu, moja kwa moja umefanya zuhudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapozungumzia masala ya haram, ni yale ambayo Allah jalla fi ulah amenikataza mimi na wewe kuyafanya, ni yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amenikataza mimi na wewe tusiyafanye. Ina maana tukajitenga nayo, tukajiweka mbali nayo, basi tambua upo katika mtazamo wa zuhudi. Wathani, tafsiri ya pili au mwelekeo wa pili, tarku lfuduli min alhalali, ni kuyaacha yale yasiyokuwa na faida kutokamana na mambo ya halali. Yani lile jambo unapolifanya haupati thawabu wala haupati dhambi, ukaenda kuliacha kwa sababu halina faida na wewe, fi dunia wal akhira, katika dunia na kesho akhira, tambua umefanya zuhudi amama Allah. Ama tafsiri ya tatu anasema wathalithu tarku ma yashghalu anillah, ni kuyaacha yale mambo ambayo yatakushughulisha kutokamana na Allah jalla fi ula, yani mambo ambayo utakapokuwa unayafanya yatakuwa ni chanzo na sababu kumsahau Allah jalla fi ula. Kwa hiyo masala hayo ukiyaacha kwa ajili ya Allah jalla fi ula, basi upo katika mtazamo wewe unaitwa zahid amama Allah. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin ukurasa nambari 14, hayo maneno utayapata.